Yes, we ni mwanaume unataka kuoa, we ni mwanamke unataka kuolewa. Iko kitu nataka kuongea point hapa. Saa zingine mwanaume sana, wacha niongee kwa upande wa wanaume. Mwanaume umepata mwanamke unataka kumuoa. Huu mwanamke saa zingine wewe hauna hela, yeye ako na pesa, wewe hauna pesa. Umri yake pia imeenda sana, wewe umri yako ni kidogo. Niseme vile watu nasemanga sugar mother, sugar mommy, au single mothers. Umri yake imeenda, niseme kama ako almost 40, 45, 35, 30. Wewe mwanaume saa zingine uko ma 25, sawa? Unanipata? Wewe saa ingine uko age the same age na ako na hela, na huyu mwanamke amesimama, umempenda. Please usisikize vitu watu nasema, usisikize vitu watu nasema. Dunia ya sahii ni pesa, everything is money, money talk. Hawa watu marafiki zako wanasema umewekwa na mama, umewekwa na bibi, umekalia, watu waongee, lakini ukikuja kwa base unawanunulia masoda, unawanunulia manjugu, unawanunulia nini, kila kitu unataka unawanunulia, unawaachia hapo mapunch punch punch punch, unawekea, unawaacha hapo na mita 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 mita, au saa ingine unawaacha hapo na buran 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 buran. Wanaongea mbaya juu yako, wanakusengenya juu yako, wewe umewekwa na mama, wewe umepata sugar mama. Wacha waseme, be proud with your sugar mommy, be proud na huyo mwanamke, bora wewe roho yako umempenda, ako design ambao unataka. Kama niseme example, napea example na mimi design nataka akuwe ako slim, ako brown, ako na hela, akuwe hata ako na umri ngapi, lakini asifike 50, ako 45 kurudi nyuma mpaka 35. Ha, we sema ile unataka kusema, ongea ile unataka kuongea, haita change chochote. Bora roho imeshapenda, haita change chochote, kwa sababu kulingana na dini yetu, kama mimi Muislamu hapa, dini yetu, dini ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa Bi Khadija kama ako na umri ngapi na Bi Khadija ako na umri ngapi? Ndio ifanye uchunguzi yako, usiseme mimi nasema uongo. Go and do research. Go and ask Google. Google Mtume prophet ya Islam ambao anaitwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa the first wife na kama kuna umri ngapi, na the first wife ilikuwa na umri ngapi? Go ask the Google, or go ask the Muslim and go ask the vitabu. Kama mimi Muislamu najua, wewe ndio ulize na uone vile mwanamke huyo alikuwa na umri mkubwa, umri ambao umemdabu, na akatreat Mtume sallallahu alaihi wasallam treatment mzuri sana, na kati hiyo Mtume bado hajapewa utume, na alikaa naye maisha mazuri sana, na alikuwa already kuna watoto wengi. Mtume tena akakuja akapata naye watoto, na mwanamke alikuwa mdosi, bilionea, milionea, poundnea, silinginea. Alafu mwingine akuja seme ya Gaddafi umewekwa na bibi, Gaddafi umekaliwa, Gaddafi umepata sugar mami. Bora pesa iko na heshima iko. Kitu mwanaume anataka hii dunia akioa, ukuwe umeoa mtoto, ukuwe umeoa mama, ukuwe umeoa nyanya, ukuwe umeoa shosho, ukuwe umeoa nani, kitu wanaume wanapenda sana ni respect, heshima. Wanaume wanapenda heshima, respect. Hiyo ndio kitu wanaume wanapenda, nothing else. Respect, heshima. Ukipea mwanaume, hata ukuwe uko na umri inatosha na nyanya yake, hata ukuwe uko na umri inatosha na mama yake, hata ukuwe uko na umri inatosha na baba yake, hata ukuwe uko na umri inatosha na babu yake, hata ukuwe na umri inatosha na mtoto wake, hata ukuwe na umri inatosha na nyanya yake. Kitu ukimpea mwanaume yoyote ambao umepata mwanamke, nakwambia respect, heshima. Heshimu bwana yako, respect your husband. Akikwambia sit, sit.
Akikwambia jump, jump. Hata kama uko na hela, wewe ndio umemuoa, uko na pesa nyingi, lakini ukimpea heshima, huu mwanaume hatatoka hapo. Hata kama watu waseme amewekwa, amekaliwa, bora umemheshimu na hiyo pesa yote. Na wanaume wasiogope kwenda, bora huu mwanaume anakupea heshima, mwanamke anakupea heshima, ni mkubwa anatosha na mama yako, ni mkubwa anatosha na baba yako, na roho yako umependa, na ako na hela, ako na pesa, ako na senti, usiwache. Mimi kweni amepita design zangu, au amepita quality zangu nataka, au amepita hizi zangu, hakuwa ako slim, si mfupi, si black, ni brown light skin, na ako na pesa na umri imechapa, umri imeenda, si imechapa, umri imeenda, na we maintain. Boss, sema unataka kusema. Boss, nena unataka kunena. Ongea chafu, ongea safi, ongea rude, ongea mzuri, lakini siwache. Na wanawake, fanyeni respect, ni kitu muhimu sana. Heshima ndio mwanaume anataka. Mwanaume akataka mi kitu kama hii sipendi, usifanye. Chakula kama hii sipendi, usipike. Chai kama vile unapika hivi sipendi, usifanye. Fanya bila nakwambia tu, hiyo peke yake. Boss, umequalify. You are a wife material. Lakini ukifanya vitu ambao wewe mwenyewe unapenda, wewe mwenyewe unataka, hataangalia, hatanyamaza, hatavumilia kwa sababu ya watoto, hatavumilia kwa sababu ya ndoa, hatavumilia kwa sababu ya society, hatavumilia kwa sababu ni binadamu. So ndugu yangu, umesikia bila nimesema, bora everything is money. Pata sugar mami, usiwache. Bora respect iko muhimu sana. Like my channel called Dunia Ina Mambo TV, iko kwa YouTube, na wakaribisha wote. And like my YouTube channel, usikie vile naongea, usikie vile nafundisha watu, usikie vile ambao vitu utapata pale. Tafadhali no subscribe my channel called Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Na ukipata video ambayo nakufurahisha, sambaza, share na marafiki zako tafadhali, tukuru pamoja. God bless you all.